Haleluya, mtu wa Mungu, popote pale ulipo unasikiliza klipu hii, naamini Mungu ameendelea kuwa pamoja nawe na ameendelea kukubariki kwa baraka zake za mbinguni kwa namna nyingi. Nami namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo kwa hiyo ameniweka tena nije mbele yako leo, na hata kama saa ulioko sasa sio mzima, kuna mambo yameshindikana, kuna mambo umeshindwa kufanya, kuna mambo yameingiza huzuni kwenye moyo, kuna mambo yameingiza huzuni kwenye maisha yako, na umejiuliza itawezekanaje lile, itawezekanaje lile. Basi sauti hii imekuja kukupa namna ya kuwezekana, si kwa namna ya kutabiriwa, bali kwa namna ya kanuni. Title yangu ya leo inasema maamuzi unayofanya yanapimwa na jitihada, au maamuzi unayofanya yanaonekana katika jitihada. Maamuzi unayofanya yanapimwa na jitihada, au maamuzi unayofanya yanaonekana katika jitihada. Labda nikupe kwanza kidogo kwa nini mpaka nimekuja kuongea clip hii. Najua sio mimi peke yangu au sio wewe peke yako. Yaani watu wengi sana wameshawahi kupitia kipande cha kujiuliza maswali kama haya. Huenda umeshawahi kukutana na mtu kamuuliza kwamba bwana, uliwezaje labda kuacha dhambi fulani? Kamuuliza swali kama hilo. Halafu yeye akakujibu haujaamua tu, ukiamua unaweza ukaacha. Huenda yani pamoja na kuokoka, pamoja na wokovu, akakujibu haujaamua. Ila baadaye ukakaa chini ukajiuliza, hivi anavyozungumzia kuamua anazungumza kitu cha aina gani hiki? Yani huku anavyosema sijaamua tu, kuamua anazungumza kitu cha aina gani? Na wakati mwingine hata Paulo anasema ya kwamba nani ataniokoa na mwili huu unaopenda dhambi? Kwa kuwa lile nitakalo kulitenda silitendi, bali lile nisilotaka kulitenda ndilo ninalolitenda. Paulo anaongea maneno hayo katika Warumi. Sasa unakuja kuona maneno yake yanaonyesha kabisa kwamba mwili ndio uliomlemea. Lile atakalo kulitenda hawezi kulitenda, bali lile asilotaka kulitenda ndilo analolitenda. Manake ni mwili umemlemea, lakini yeye mwenyewe hana nia ya kumkosea Mungu au kutenda uovu au kukosea. Hapa nataka nikupe namna ambayo lile utakalo kulitenda ndilo utalitenda, kwa sababu lile utakalo kulitenda manake ndio umeamua. Sasa kule kuamua kunapimwa na jitihada. Unafanya nini ili ulitende unalotaka kulitenda? Unafanya nini ili utoke kwenye maisha, kwenye mawazo, kwenye dhambi usiyoitaka? Ndicho ambacho nataka nikwambie hapa, ni jitihada. Jitihada, yani huwezi ukasema mimi nataka kuacha kujichua alafu bado unaendelea kuangalia picha za uchi. Huwezi ukasema mimi nataka kuacha zinaa, bado unakaa na marafiki wanaojadili, wanaoongea zinaa. Yani kuna mazingira, kuna vitu vinavyoonyesha haujaamua. Ukiona mtu anakwambia haujaamua, ujue anaona element, anaona dalili za kwamba hujaamua. Yani sio kwamba anakuwa ameambiwa na mtu. Wewe unakuwa unasema nimeamua mdomoni. Unakuwa hujaamua toka ndani yako. Ukiamua toka ndani yako lazima utaanza jitihada. Yani ukiamua, mfano umeamua kuiacha dhambi, lazima utaanza jitihada. Utaanza jitihada aidha ni kwa maombi, utaanza jitihada kwa mifungo, utaanza jitihada kwa kujitenga na mazingira ya dhambi, utaanza jitihada kama ni ulikuwa na marafiki mabinti, utaanza jitihada za kufuta namba zao, kupoteza hata mawasiliano yao, na ikiwezekana hata kurenew line, kuweka line mpya. Sasa hivi vyote unapokuwa unavifanya ndo zinakuwa ni jitihada za maamuzi, na kwa kawaida huwa Mungu anamsaidia mtu ambaye yuko kwenye jitihada, sio yule anasema nimeamua, ameamua tu katika ulimwengu wa roho, lakini hakuna jitihada anayofanya.
Yaani unasema mimi mwenyewe nimeamua kuacha pombe, nimeamua kuacha sigara, nimeamua kuacha kujichua, nimeamua kuacha kujizini, nimeamua kuacha uzinzi, ila marafiki, mazingira, yani yako vile vile. Haya yote katika yote, ratiba zako za kula ziko vile vile, hakuna mfungo ulioongeza, kwa sababu tunachokisema ni kwamba unapokuwa, kwa mfano, unapokuwa umekamatwa kwenye dhambi fulani, pale ni kama katapila imezama kwenye matope. Umekamatwa kwenye dhambi fulani, wewe huwezi ukaishi bila pombe, ni kama katapila imekamatwa kwenye matope. Ni kweli dhambi inatokana na mazingira, lakini hata ukibadili mazingira ukaenda kuishi karibu na kanisani, bado ili utoke pale utahitaji winch ya kukutoa pale. Ndio mfungo, kazi yake ni kukuinua toka pale ulipozama na kufanya uendelee na wokovu au uendelee na spidi ya imani ambayo ulitakiwa kuendelea nayo. Sasa clip iliyopita niliongea kwamba Mungu hakusaidii kwa tendo moja, hakusaidii kwa mfungo wa siku moja, hakusaidii kwa ibada ya siku moja au kwa mahubiri ya siku moja. Nilimsikiliza yule mhubiri, nilipona kabisa. Hapana, Mungu alitaka sio tu ungemsikiliza, alitaka wakati mwingine ungeenda hata kanisani, ungefanya ibada, ungeimarika, ungekuwa strong. Yaani Mungu level zake hazijaishia kwenye kukuponya. Mungu ameenda ndani zaidi, ana level za kutembea na watu, ana level za kumjua, kutembea naye, kufeel uwepo wake. Lakini ninachoongea hapa nini ni kwamba Mungu anamsaidia mtu ambaye yuko kwenye jitihada mbalimbali. Anaposema nataka kutoka kwenye dhambi hii, unamuona kwenye jitihada za kuomba, unamuona kwenye jitihada za kuomba, unamuona kwenye jitihada za kufunga, unamuona kwenye jitihada za kusoma neno, kusikiliza mahubiri. Sio kusikiliza mahubiri yanayomtabiria mema tu na kumwambia utapata utajiri, utapata mke. Kusikiliza mahubiri yanayomwambia umefeli wapi, umekwama wapi. Mimi ndo nakwambia ukweli. Yaani kwa mfano mtu usione kwamba wewe kila shape ya mwanamke utakayoiona shape. Sijui hata maana ya shape wanayosema ni nini, au sijui umbo namba 8, sijui namba 9, sijui namba 1. Sielewagi hata maana yake nini hiyo 8, 9 au 1, kwa sababu mimi nafahamu wanadamu wote tuko vile vile. Sasa namba 8, 9 au 1 maana yake nini? Mimi sielewi, yani sielewagi hivyo hata toka sijaokoka sielewagi maana yake nini. Sasa ninachoongea ni nini? Ni kwamba kwa nini wewe labda kila umbile utakaoliona linakuchanganya akili na ganda? Kwa sababu haujataka kutoka hapo. Ungetaka kutoka hapo, ungefanya jitihada. Ungefanya jitihada, na Mungu anapatikana mbele ya jitihada. Mungu anapatikana mbele ya jitihada. Ungefanya jitihada, hujataka kutoka hapo. Kwa nini wewe bado, yani kuna maisha, okay, fine, kuna maisha ambayo sio shida. Yani kwa mfano ukiwa tu umeokoka, unatembea katika usafi, katika utakatifu, na hata kama hufanyi muujiza, ni maisha mazuri tu. Maisha mazuri kwa sababu muujiza mkubwa ni wewe kubadilika na kuacha dhambi. Imeandikwa ni furaha mbinguni mtu mmoja akiokoka, sio ni furaha mbinguni kiwete mmoja akiinuliwa, ni furaha mbinguni mtu mmoja akiokoka. Nataka nikusomee baadhi ya watu hapa waliwahi kuonyesha jitihada za kumsogelea Mungu au jitihada za kutaka kitu fulani. Katika Luka 19, naye alipokuwa akiingia Yeriko, yani Yesu alipokuwa akiingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Yani maana yake alikuwa ameshaamua moyoni mwake kumwona Yesu. Alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Kwa Zakayo alikuwa anatafuta kumwona Yesu. Huyo Yesu anayezungumza yupoje? Yupoje? Unaona, yupoje? Na ni tajiri, ni mtoza ushuru lakini pia ni tajiri. Yesu anayemzungumzia yupoje? Naye ni mfupi wa kimo. 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu. Nani alimwambia tangulia mbio mbele? Nani alimwambia tangulia mbio? Usitegemee kwenye maisha yako ya imani, kwenye maisha yako ya kutembea na Mungu, usitegemee kila kitu utafundishwa. Kuna vitu vitahitaji kuwa ni wewe tu na upendo wako kwa Mungu. Unampendaje Mungu? Unatamanije umsogelee Mungu? Unatamanije uishi maisha ya usafi? Usitegemee kila kitu utafundishwa. Imani ambayo unategemea kila kitu ufundishwe, hautafika nayo popote. Hata maana ya anayekuwa anakufundisha huwa sio yale aliyokufundisha. Yaani nikwambie, tunapokuwa tunahubiri, tunakuwa tunajaribu kufafanua au kueleza kile ambacho tulitaka kukifikisha kwa mtu. Lakini tunapokuwa tunahubiri hatuelezi, yani hatuelezi mpaka tukajazia kwa ile maana tuliyotaka. Yaani tunachokuwa tumemaanisha inakuwa ni maana zaidi ya ile tunayokuwa tumehubiri. Kama tukihubiri kitu fulani, maana yetu inakuwa ni zaidi ya ile, sio ile tu, sio pale tulipoishia, sio pale tulipokuambia omba masaa 2, sio pale tulipokuambia funga masaa 12. You need to think beyond. Unatakiwa ufikirie zaidi ya pale, unatakiwa kwenda extra mile, unatakiwa kwenda zaidi ya hapo. Sasa ninachoongea nini ni kwamba Zakayo hakuna mtu aliyemwambia kimbia mbele au kapande kwenye mkuyu. Hakuna mtu aliyemkumbusha kwamba kuna mkuyu mrefu pale mbele kapande, hakuna. Zakayo alikimbia mwenyewe. Zakayo aliyepima mambo, aliangalia kwamba nadhani kwa hapa hii dhambi ilivyonikamata nitakufa. Nadhani kwa hapa hivi ambavyo nimeshindwa hivi vitu sitaweza kuendelea mbele. Hivyo natakiwa nifanye jitihada nitoke hapa. Kwa hiyo ni kwamba inapimwa jitihada, inapimwa jitihada. Umefanya nini? Nimeshawahi kukutana na watu wengi kwenye mitandao, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, wananiambia kwamba mtumishi, unashuhudia umeacha kujichua. Mtumishi, unashuhudia kwamba hakuna shape ya mwanamke inayokuchanganya. Na mimi kiujumla mimi kabisa kilichoko moyoni mwangu nataka niongezeke sana kwa Mungu. Nataka niongezeke sana kwa Mungu kwa sababu sina malengo sana ya kunyanyua viwete na kufanya maajabu ya kunyanyua viwete, ila natamani kuna wakati niongezeke kwa Mungu, angalau maneno yangu yawe yana uwezo wa kukausha tamaa ya zinaa kwa mtu. Mtu awe akiyasikia maneno yangu, tamaa ya zinaa inakauka. Na kwa nini hasa nakuwa na nia kama hiyo? Nakuwa na nia kama hiyo kwa sababu ya vile ambavyo ilinisumbua sana mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa napata picha kwamba hapana, hapana Mungu, kama uliweza kunisaidia kwa maneno ya mtu fulani, uliweza kunisaidia kwa maneno ya Mbarikiwa, hapana. Kama kwa maneno ya Mbarikiwa aliyosoma kwenye Biblia umeweza kunisaidia, basi na mimi nisome Biblia na yani mimi kampeni yangu kubwa sio kuponya wagonjwa au kunyanyua viwete. Kampeni yangu kubwa ni tamaa ya zinaa itoke ndani ya watu, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho ni mgogoro mkubwa. Ukisikia siku hizi migogoro kwenye ndoa, kwenye nini, tatizo kubwa linaanzia hapo, kwa sababu msingi uliojengwa katika zinaa, yani msingi watu waliooana katika msingi wa zinaa, hakuna jambo jingine jema wanaloweza kufanikisha katika jamii, kwa sababu hawakuanza na Bwana. Msingi wa ndoa au maendeleo yao hayakuwa ni Bwana, bali ilikuwa zinaa. Hivyo kwa kuwa Bwana hayuko pale katikati yao wawili, inakuwa ni vigumu sana wao kustawi. Naongea kitu gani? Zakayo hakuna mtu aliyemwambia kimbia mbele au mbele kuna mkuyu. Zakayo alikimbia mwenyewe, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona. Kutangulia mbio ni jitihada, kupanda juu ili upate kumwona ni jitihada. Kumbuka watu wengine wote wako pale chini, unaelewa? Kwa hiyo kanisa unalosali huenda watu wengine wote hawaombi. Kanisa unalosali huenda hawafungi hata siku moja kwa wiki. Lakini wewe unataka kutembea na Mungu. Wewe unataka kuishi maisha ya usafi. Wewe unataka kushinda zinaa. Wewe unataka kushinda mawazo machafu. Wewe unataka kuwaza vizuri. Wewe utalazimika uanze kuomba tofauti na watu wengine. Manake usienende kawaida ya wengine. Wengine wote walikuwa pale chini. Zakayo yeye alipanda juu ya mkuyu kwa sababu alikuwa anataka kumuona Yesu. Haya, na ninaamini Zakayo alimuona Yesu kwa ubora zaidi kuliko watu wengine wote waliokuwa pale chini. Acha niendelee hapo. Na Yesu alipofika mahali pale, Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu alipofika mahali pale, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kuna maelezo mengi yaliyoendelea hapa mbele, lakini nataka nikuonyeshe kwamba Mungu anaonekana mbele ya jitihada unayofanya. Maamuzi sio kule kusema nimeamua sasa hivi niache kuwaza vibaya. Maamuzi ni jitihada. Maamuzi sio kule kusema sasa hivi nimeamua, sasa hivi nimeamua. Maamuzi ni jitihada. Ukumbuke hakuna jambo ambalo linafanikiwa pasipo jitihada. Yaani hakuna jambo, hiyo kwenye imani, hiyo kwenye biashara, hiyo kwenye maisha. Hakuna jambo linalofanikiwa pasipo jitihada. Maamuzi ya kweli ni jitihada. Maamuzi ya kweli sio kule kusema mimi nimeamua. Sio kule. Pale unatudanganya, haujaamua bado. Tutapima jitihada zako, moyo wako ulionao katika kufanya mambo mbalimbali ndio yatatuonyesha kwamba kweli umeamua. Lakini pia hata katika Luka 18 mstari wa kwanza akamwambia mfano ya kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea mwendea akisema. Yaani huyu mwanamke kwa sababu alikuwa anataka haki yake, alikuwa anaenda mara nyingi. Unaona hizo jitihada, kumwendea mwendea, jitihada. Aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Jibu ni atawapatia haki upesi. Atawapatia haki upesi. Kikubwa ni jitihada ya hao watu kumwendea Mungu mara kwa mara, kumwendea mara nyingi nyingi, sio mara moja, sio mara mbili, kumwendea mara nyingi, kumwendea tu Mungu. Mungu nisaidie, Mungu, ni kweli kuna mambo nilikosea, kuna mambo niliharibu, lakini mwisho wa yote Mungu nimeangukia kwenye mikono yako, naomba tu nisaidie. Huo unafahamu kwamba utahitaji kwenda extra miles, kwa sababu utahitaji kwenda umbali wa ziada, utahitaji kufikiria zaidi kuhusu Mungu, utahitaji kuwa na jitihada zaidi kuhusu Mungu, kwa sababu huenda level yako ya kupotea au kuchochora duniani ilikuwa kubwa. Hivyo jitihada yako inatakiwa iwe kubwa pia. Yaani huwezi ukasema kwa mfano mtu ambaye wewe umeshaangalia picha za uchiuchi sana, umejizini kwa miaka mingi, mchakato wako kutoka hapo hautakuwa sawa na yule mtu ambaye labda yeye alikuwa amewahi kujizini ila hajawahi angalia picha za uchi. Mchakato wako kutoka hapo hautakuwa sawa na mtu ambaye yeye ana tamaa tu ila hajawahi kujizini wala hajawahi kuangalia picha za uchi. Michakato itatofautiana kwa sababu mlitofautiana level za kupotea. Mlitofautiana level za kupotea, mlitofautiana picha mbovu zilizohifadhiwa kichwani. Kwa hiyo gharama ya kuzisafisha hizo picha, gharama ya kuziondoa hizo picha itatofautiana kulingana na vile ambavyo uliziingiza pia. Uliziingiza au kuziingiza kwa gharama, kwa kuwa kubomoa sio kazi ngumu, kazi ngumu ni kujenga. Kwa hiyo kubomoa ufahamu wako au kichwa chako haikuwa kazi ngumu, kazi ngumu ni kujenga. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, hebu fanya jitihada. Inawezekana hata kama ulikuwa ni mtu ambaye unaojikatia tamaa na unaona nadhani kwa mimi haiwezekani, basi mimi naamini kwamba kwa neno la Mungu, kwa maandiko inawezekana. Walikuwa kwa kina Paulo, walifanya mabaya mengi, baadaye kibao kiligeuka, wakawa lungu la Mungu, wakawa silaha ya Mungu, wakafanya mambo makubwa, ufalme wa Mungu ukapata heshima kupitia wao. Katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 8 anasema, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, Kama ni mtu aliyezaliwa si wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilizidi kwangu. Iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Hata wewe neema unayo. Imeandikwa, neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa kwa watu wote. Kwa hata wewe neema ya Mungu unayo, sio kwamba unayo. Shida ni kuzidi kufanya kazi kuliko wote, au kuzidi katika jitihada za kumtafuta Mungu na kutembea naye kupita wote. Hiyo ndio inaweza kuwa shida. Mimi ninaishi hivyo, naamini hivyo, na ninaamini kwa jitihada Mungu ni uhakika kuwa mbele ya safari yangu. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na nikukumbushe tena na tena kwamba hapo ulipo ni kweli kutoka peke yako hauwezi, unahitaji msaada wa ziada. Hapo ulipo ambapo wewe hauridhiki napo, kuna mahali huenda umefungwa, kuna kitu huenda kinakutatiza, hujui itakuwaje, na hauoni namna yoyote ya kusema utatoka. Unaona giza tu mbele, unaona mauti, lakini nakwambia kutoka peke yako huwezi. Jitahidi, jitutumue, kaza msuri, kaza msuri, mwendee nyoka wa shaba ambaye anaweza akaondoa hiyo namna au ugumu ndani yako. Huenda wakati mwingi maneno yangu yanaonekana ni kama mara nyingi nawahubiria wapagani completely, kwa sababu huwa nahubiri nikiamini wako watu walikwama mahali nilipokwama, wako watu wamekwama hadi sasa hivi mahali nilipokwama. Huwa nahubiri nikiamini wako watu ambao dhambi bado inasumbua sana kama ambavyo ilikuwa ina nguvu sana kwenye ufahamu wao. Huwa nahubiri nikiamini wako watu kuangalia picha za uchi bado kunawasumbua, hata kama hapendi anaenda anaangalia tena. Kwa huwa nahubiri nikiamini hivyo, na kiujumla hao ndio huwa walengwa wangu wakuu. Lakini hata mwingine, kama maneno haya yatakuimarisha, yatakusaidia, yatakupeleka mbele, basi inayo yanaweza yakakufaa na yakakufanya uwe na spidi, kwa sababu maneno haya si tu nahubiri kwa sababu ya wewe unayeniangalia, no, huwa nahubiri kwa ajili yangu mimi mwenyewe, na huwa nahubiri kipande cha vitu ambavyo mara nyingi huwa nakuwa nimekiishi. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Kutakie Mungu azidi kuwa pamoja nawe katika kila jitihada. Naamini Mungu yuko mbele ya jitihada, na katika jitihada zako nyingi utakazofanya Mungu ataonekana mbele na hatimaye atabadilisha kabisa uteka huo ulionao. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai,